So you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the bags.
Yeah.
Okay, that's very good. Naomi is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje. Mimi sikupendi, napenda. Kumbe ni mtu anakabila ni kupi.
Okay.
Mr. Kimambo. No.
Oh, daktari.
Ndio.
Huyu kijana kama anafanya hizo kazi kama hizo hadi hata kubarikiwa ni ngumu.
Daktari, mimi nimebarikiwa.
Mbarikiwa na nini?
Umebarikiwa na uizi na uuaji na kidnapping.
Na nini? Okay, nini ya nini? Eh?
Hiyo ndio kazi yangu.
Hiyo ndio kazi yako.
Umebarikiwa, unajua hizi mikono zako zimebeba damu za watu wangapi?
Eh?
Ni nini?
Ndio.
Ati ndio. Kwani daktari unaongeza uchungu?
Naongeza.
Eh?
Inatakana siku ingine mimi najua atarudia mambo kama hii. Na akirudia hiyo sasa itakuwa ni bunduki direct. Itakuwa tu ni bunduki direct.
Daktari, nihurumie, nihurumie daktari.
Hakuna cha huruma bwana.
Mimi bunduki haiwezi ua mimi.
Hakuna cha huruma.
Nihurumieni tafadhali.
Aya, hakuna cha huruma.
Nihurumieni.
Okay.
Nihurumieni daktari, nihurumie daktari.
Nirumie wewe, mimi ndio nilituma wewe.
Ni kibarua.
Ni kibarua. Oh, haya ndio hiyo.
Aki daktari anajigwara huyu kijana.
Kuhara kabisa, ndio.
Eh?
Ndio. Wacha kuhara kabisa.
Okay.
Daktari, nihurumie.
Ah ah.
Nihurumie. Nihurumie.
Kwani mimi narumia,
Na sasa kama singe
Ndawapeleka mahali wako.
mimi narumia. Awacha kuzika, mimi narumia wewe, mimi nilituma wewe.
Ndawapeleka mahali wako.
Mali
Mahali kina Bilal wako.
sasa mbona ufanye hizo vitu zote?
Ni kazi. Eleweni ni kazi.
ni kazi. Hiyo ni kazi tamu kabisa kuliko kazi zingine.
We.
Hiyo ni kazi yangu.
Kazi ni mingi huku, kazi mjengo.
Mjengo iko, hata kuuza njugu iko, hata kuuza ndizi iko, huwezi fanya.
Mimi yangu ni kuua, na hiyo ndo kazi
Eh?
Wewe yako ni kuua.
nafanya.
Kwa hivyo unapenda pesa ya haraka.
Si pesa ya haraka.
Ulisaa kula kiapo.
Hii kazi ni ngumu, hata ukiambiwa uue uwezi.
Ulisaa kula kiapo ya kuua, si ndio?
Hiyo ni kiapo nimekula. Na nimepelekwa hadi kwa wachawi nikapeleka.
Oh, basi endelea na kujikuna basi.
Kwa wa? Umepelekwa hadi kwa wa?
Sisi tumezikwa hadi kwa bahari.
Kwa habari.
Oh.
Kumbe sawa kabisa. Kuna kabisa.
Daktari, nihurumie. Nihurumie. Tutatengeneza hii mambo. Unataka pesa ngapi?
Na siku ile ulikuwa unaenda, mbona huko niambia nikuhurumie?
Aki daktari, ungeona venye walipiga watu, aki waliwavamia mabunduki hapa.
Unataka pesa ngapi? Unataka pesa ngapi?
Bunduki napiga huku kichwa, hata huku kwa magoti.
Mbona mlikuwa mmewekea mabunduki?
Hiyo ni kazi.
Hiyo ni kazi.
Ni kuwatishia, tungewaua. Jua tulikuwa tumepewa kazi ya kuua.
Hiyo ni kazi.
Sisi
Lakini mliwakanyaga, mlikuwa na wakanyaga kama.
Oh. Kwa nini mlikuwa unakanyaga hao watu?
tulikuwa tumeambiwa tukonga konga kidogo tuweke kwa gari tuende nao.
Hata makichwa chini mnakanyaga tu.
Kwa hivyo hiyo kukanyaga mtu unaita kadogo, alafu bado unaomba usaidiwe.
Yeah,
Unaongea vizuri.
sina ubaya.
Na mbona unaongea hivyo eti uliwakanyaga kanyaga kidogo?
Ni kazi. Tulikuwa tumepewa kazi kidogo tu.
Hata sijui niende tu nilete bunduki nimalizane na huyu.
Tuwagonga gonga na tuweke kwa gari. Usiende daktari. Usiende daktari. Usiende. Napeleka mahali wako.
Daktari, tukikuja hapa kulikuwa hata hakuna mwangaza. Naona hata ni kama umefika nayo.
Mimi ndio nimeleta hizo mwangaza.
Juu tuki.
Because nilijua vizuri kabisa kama hakuna mwangaza, isipokuwa maombi yangu hawangeenda wangeenda mbio wajifiche,
Nisamehe daktari.
lakini nikaleta tu waonekana vizuri na kitu ile walikuwa wanafanya.
Unaona daktari, mwangaza aonekane vizuri mtu. Eh?
Tunaona kama amesema hapa, hiyo ndio kazi wanakuwa wanafanya.
Aki.
Unafanya miaka mingi.
Miaka mingi.
Nihurumieni. Mimi narudisha kila kitu.
Mwaka 8 yote, mwaka 8 yote mtu anafanya mambo ya kidnap, kuua watu, kupiga watu vibaya.
Kazi ni kazi kama ingine. Si kazi mbaya.
Ni kazi kama zingine tu. Hiyo ni kazi ya kuua watu, kazi ya damu.
Nihurumie daktari.
Na umefanya okay, pesa hiyo pesa umefanyia nani kitu ya maana sana?
Na pesa hiyo umejenga naye?
Nimenunua mashamba, nimenunua maploti.
Umejenga kama ngapi hivi?
Nimejenga ploti kama 10 Nairobi.
Kama 10 Nairobi. Na pesa ya damu.
Hiyo ni kazi yangu.
Hiyo ndio kazi yako. Utajua ujui. Utajua ujui wewe.
Nihurumie daktari, nitakulipa.
Utajua ujui. Mimi nataka pesa ya damu.
Unataka ngapi? Sema yenye Pesa iko.
Ndio mimi nauliza.
Pesa si shida.
Mbona yeye okay, hatujakuja hapa kutafuta pesa.
Mimi nauliza wewe. Sisi hatukukuja hapa kutafuta pesa.
Pia mimi natafuta nirudi tu normal. Niache kujikuna.
Ukirudi normal urudi kwa kazi.
Urudi normal, urudi normal ndio urudi kwa hiyo kazi yako, si ndio?
Hiyo ni kazi yangu. Sitaguza wengine kama hawa.
Eh? Lakini
Oh, kuna wenye ataguza lakini si kama hao.
kama hao utagusa, lakini wengine utagusa.
Unasikia?
Na kitu mimi nilikuwa nataka mimi kama daktari uachane na hiyo kabisa. Na kama huwezi kuachana na hiyo, leo utamalizwa.
Sasa hiyo ndio kazi yangu daktari. Hiyo ndio
Kuna kitu kama hiyo.
Hata at least waambie daktari akusaidie upate kazi mzuri.
inalea watoto. Hiyo ndio inalea watoto.
Wewe unasema hiyo ndio kazi inalea watoto.
Wewe badala
Uko sawa?
Hiyo ndio inalea watoto.
wewe uniambie unatafuta kazi nyingine nikuombee upate. Alafu hii kazi mbaya hii ya kumwaga damu hii ndio unataka.
Hii kazi ni hii ndio niliachiwago na ndugu yangu marehemu. Nilipigagwa risasi.
Na marehemu unaongea na yeye.
Nani alinifunza kazi. Naongeaga na yeye.
Wewe unaongea na yeye kama yeye yuko marehemu namna hiyo.
Ninaongeaga na yeye. Sinakwambia nimezikwa kwa bahari bado.
Oh.
Kuzikwa kwa bahari daktari, hiyo ni kumaanisha gani? Unaweza kuwa unamuelewa wewe, mimi simuelewi.
Je.
We, amezikwa kwa bahari.
Ameshikwa kwa bahari ni yeye, ni kama vile aliko kwa bahari hiyo bado ako na tuna nguvu.
We? Oh, kwa hivyo uko na nguvu?
Ako tuna nguvu.
Uko na nguvu?
Nguvu niko nayo.
Na sasa si hizo nguvu zifanye ache kujikuna daktari.
Kama uko na nguvu, mimi najua uko na nguvu.
Hii labda nitengenezwe na yule daktari alileta hiyo.
Na hizo nguvu hiyo si ungewacha kujikuna.
Hebu acha kujikuna kama kuna kitu kitatokea ama ni nini.
Because
Ah,
Unawashwa?
ungewacha.
msiniue, nawashwa sana. Daktari, msiniue, nawashwa.
Unawachwa. Washwa.
Naumia daktari, msiniue.
Waswe. Waswe.
Msiniue daktari.
Hadi ametoa nguo.
Msiniue daktari. Msiniumize tafadhali.
Kuna kabisa baridi pia ingie kabisa kwa hiyo mwili usikie raha. Vile ulikuwa unasikianga raha, saa ile una kidnap watu.
Aki hadi anawapiga.
Alafu tena unapiga.
Hebu nikune hapa mgongo.
Nani anakukuna?
Watu wanalia vibaya kabisa, alafu wewe unaendelea na kupiga tu.
Daktari mtu ako sawa? Nasikia vile anakuambia eti umkune mgongo.
Nikune kiasi hapo.
Nani?
Wewe.
Nani? Mimi daktari.
Nani anakukuna?
Yoyote, hata kama ni
Sasa sisi tukukune kwa nini?
daktari, unataka aje?
Daktari?
Sema venye unataka.
Wewe unasema daktari?
Nitalipa wewe.
Mimi nilipwe pesa ya damu, siwezi kugusa hata hela.
Pesa ni pesa. Iandiko, haijaandikwa mahali imetoka.
Mimi na hakuna, siwezi.
Ilikuwa imeandikwa mahali imetoka.
Hata kama nimelala njaa mwaka 20 siwezi. Pesa ya damu siwezi kugusa na hii mkono yangu hii.
Kuua si kazi yangu. Ni kazi kama hii.
Hii mkono yangu hii.
Ni kazi kama hii yako.
Mungu alisema bariki.
Ni kazi kama hii yako.
Mkono yangu hii Mungu alibariki.
Ni kazi kama hii yako daktari.
Ishike pesa ya damu. Nifanye naye.
Hiyo si haramu. Hiyo ndo
Kufa kifo chako wewe.
Yaani ndio kazi unafanya.
Kufa.
Na marafiki zako wako wapi?
hao walienda.
Walienda wapi? Na akina Levyne wako na akina nani kwanza, kitu ya kwanza tukiongea?
Tumewaficha, wako wamebaki na wawili.
Wako msitu.
Kwa msitu.
Tumewaficha kwa warehouse.
Wewe.
Siku ingine mimi nauliza wewe kama daktari.
Uliza daktari.
Siku ingine utarudia kufanya mambo kama hiyo.
Sitarudia.
Huh?
Sitarudia.
Daktari huwezi jua mtu.
Dakika kidogo unasema hiyo ndio kazi yako, unaendelea naye.
Ati.
Dakika kidogo unasema hutarudia. Which is which?
Daktari, mteja wako sitaguza.
Ala.
Wangu tu ndio utaguza, lakini bado utaendelea kuguza wengine.
Wenye si wateja wako wataguzwa.
Utaguzwa, si ndio?
Si nitarudi tu kwa bahari nitengeneze tena.
Oh.
Daktari, unasikia kijana ako na kiburi.
Huyu yuko na kiburi.
Si kiburi.
Sasa wacha kiburi yako isaidie yeye.
Unajua daktari atakuongezea moto, utapata tumetoa manguo, utoe viatu, utoe kila kitu.
Atoa.
Tena hata nikikufa sina hasara. Nimeua wengi.
Unaona sasa umeua wengi, uko na pesa mingi, si ndio?
Hey.
Niko na pesa mingi.
Mingi.
Wewe unataka
Unawachia pale watoto wako wale wa vijana. Na hao vijana pia watakuwa tu kama wewe. Because wewe mwenyewe ni kama tayari umesha laana hao watu watoto wako.
Hii ni damu ya kwetu. Hii ni damu ya kwetu.
Wewe mwenyewe unalaani watoto wako. Watoto wako pia watakuwa kama wewe tu.
Hii ni damu ya kwetu.
Mimi nikiona naona huko na vijana wawili, ndio sawa kabisa. Sawa kabisa.
Endelea hivyo.
Daktari, hii ni damu yangu. Hii ni kazi tunafanyaga.
Ndio mnafanyanga. Utajua sisi naye hatufanyanga hivi.
Mimi ndo niliachiwa kwa hii.
Oh.
Uliachia uue watu.
Hii ni kibarua imekuwa ikifanywa watu wa familia yetu sasa.
Babako amefanya?
Na akapiga gori sasa hapa.
Ndio. Oh, ndio.
Mamako pia alifanya?
Sasa mamangu yeye ako na tushughuli twake kidogo kidogo.
Oh.
Yaani kwa numa.
Okay.
Na alikufa.
Mamangu wako.
Uliko.
Daktari kijana ni muongo.
Si ni muongo?
Umesikia akisema mamake alikufa?
Anasema hivi tena anarudi. Ni muongo, mikora.
Anachanganyikiwa, anaanza kuongea vitu hakuna. Guys, mkielewa, huyu msee anaongea vitu 100 mara moja.
Ni mkora. Siji.
Anasema mara mama yake alikufa, yeye hana wazazi. Mara babake alipigwa risasi, mara mamake.
Wewe daktari, hiyo yote ihusu. Mimi nataka unirudishe sawa. Gari yenu siko sawa, kila kitu siko sawa.
Nini iko sawa?
Hiyo
Akina Levyne wako wapi?
Kina au ndawapeleka mahali wako.
mwako. Levyne na Bilal
Au ndawapeleka mahali wako.
Hatukuamini hivyo sana.
hatuwezi kuamini wewe because unaongea hii dakika kidogo, unaongea hii kidogo, unaongea.
Niamini. Mimi naumia.
Unajua daktari hata unafeli uongeze moto, awake moto vizuri.
Naumia, ndawasaidia juu naumia. Ndawasaidia. Sasa mkiniua mtawapata aje? Na mimi ndo najua tu mahali wako.
Wacha niongeze wacha niongeze hata hiyo mimi naona hata hiyo viatu hiyo inafaa.
Hata
Muongeze hadi atoe hata hizo manguo.
Atoe hiyo viatu alafu niweke. Ndio. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio kabisa. Kule wewe kabisa. Utarudia tena next time.
daktari.
Yeah.
Daktari. Daktari. Nihurumie.
Unaitia daktari nini?
Nihurumie. Nihurumie daktari.
Babako wako ama yuko?
Alikufa, alipika kwa risasi.
Na mama yako?
Mama?
Mama.
Na mama ulisema yale aga.
Alikufa, aliaga.
Sasa mama tena.
Sitaki mtu ajue. Jua tu ndo mtu nimebaki naye kwa hii maisha kama tegemeo yangu. Na mtu naweza amini.
Oh. Okay. Sawa sawa.
Hiyo itakuwa ni mzuri.
Ni nini unapumua hivyo?
Ni nini hiyo?
Eh?
Usiniue.
Hatukui sisi. Daktari amefanya tu kuongezea moto kidogo.
Moto moto tu kidogo tu.
Juu yeye anasema kukanyaga watu kichwa, kama mtu ako hivi anakanyaga hivi, hiyo ni kidogo.
Hiyo ni raha kwako. Kwanza ni
Na
Hiyo ni kazi yangu.
raha kwako.
wewe ukiongezewa moto unaanza kusema usiuliwe.
Ni tena ni ya una Sisi hiyo pia iwe ni raha kwako.
Usiniue.
Hiyo pia iwe raha kwako.
Kama kuja na bunduki unipige tu nikufe. Muone kama mtasaidika. Jua mtawapata kitu.
Tunataka tupate wewe mateso kama hiyo ndio uone vile ulikuwa unatesa wenzako.
Mimi ndo najua mahali wako.
Ukiwatesa ulikuwa unasikia venyewe, sasa unasikia.
Ama ugurumisha hii gari unigonge, nikufe tu mara moja.
Ulikuwa unasikia raha?
Manze, nimechoka kuteseka hivi bana. Nigongesheni hii gari nikufe.
Ulikuwa unasikia raha wakati ulikuwa unatesa wenzako, ulikuwa unasikia raha?
Sasa hiyo ndio kazi yangu.
Basi ndio hiyo hiyo.
Sina shida mimi.
Ndio hiyo.
Si hiyo ndo kazi yako sasa.
Mimi nilipewa kazi.
Hii ni
Basi.
Ndio hiyo, ndio malipo.
malipo, malipo ni hapa duniani.
Malipo ni hapa hapa.
Mimi nilipewa kazi.
Ulipewa.
Kulipewa kazi ya kufanya watu hivi. Unaona daktari alikuja hadi na koti na kofia zote ametoa.
Atoe kabisa.
Alianza na moto kidogo, moto ikaenda ikiongezeka.
Hata tunaonea yeye tu huruma, hata hiyo long hiyo ingetupwa huko, lakini tunaonea yeye huruma tu. Apigwe, apigwe.
Unaona daktari hata ni mzuri. Unafaa ushukuru daktari juu nguo hata lia na kurumia hata longi huwezi toa.
Apigwe, pigwe. Hii hata long ungetoa vile tu naonea wewe huruma.
Pia uko na watoto.
Sasa mbona nitese kidogo? Si yani uwe tu mara moja watoto wangu wabaki hivyo bila baba.
Watabaki tu. Watabaki tu.
Yaani
Kama unirudishe sawa. Unataka pesa ngapi? Pesa iko.
Nani anataka pesa ya damu?
pesa ya kuua watu.
Pesa kuwa watu.
Pesa ni yangu. Pesa ni yangu.
Pesa kuwa watu.
Si ni kazi ni ufanya. Ni kazi kama ingine.
Oh, unafanya
Naendelea na kufanya kabisa, naendelea na kusikia raha vile unasikia raha ndani ya moyo wako.
we?
Sasa unasikia raha ndani ya moyo wako.
Unajua ulikuwa unasikia hivyo watu wengine wakifanywa hizi majambo.
Ndio. Ndio jikuna kabisa.
Hiyo ni kazi yangu kuua na kukidnap. Mimi nilipewa kazi
So unaona bado ana
Oh, ni mzuri hiyo kazi.
nikaambiwa na ofisa mjeuri.
Hiyo kazi ni mzuri ukiona.
Hiyo ni kazi nimeishi kufanya.
mjeuri.
Okay, daktari.
It's my occupation.
Ndio.
It's my occupation.
Ulikuwa umeambiwa uchukue mtoto umfanyie nini wewe? Ungepeleka wapi mtoto mdogo kama ule?
Mtoto mdogo.
Kuna kafara alikuwa afanyiwe.
Oh. Okay. Sawa sawa.
Ngoja umfanyie kafara.
Sasa ndio utajua
Na mimi sikujua.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wangu. Yeah?
Sasa
Mtoto wangu.
kazi ni mambo yenu ya.
Ndio nauliza mtoto wangu.
Mimi nilipewa kazi.
ulipewa kazi, lazima hiyo
Aliwakosea nini ule mtoto? Aki amewakosea wapi?
Mimi ni kazi nimepewa. Mimi sina ubaya na wewe.
Okay, au ukipewa kazi uliambiwa amekosea wapi?
Daktari, huyu mtu anaweza kuwa anajua mambo mingi sana anatuficha. Si umfungue ama muongeze adhabu. Mimi hata niko hapa nimenyamaza.
Kazi yangu mama.
Acha kuniita mama, me I'm not your mother. I'm not your mother. Respect that word. Sawa?
Okay, I don't care.
Ati I don't care.
Daktari, fanya mambo.
Guys, mtoto wangu mimi. Mimi mtoto wangu. Mimi nilikuwa nimenyamaza hapa, huyu kijana hata na like ile tu venye anaongea, kumbe wamepanga mambo. Daktari, kijana bado ako na mambo anaficha, ukimwona akiongea. Okay, ongea kitu alikuwa amewakosea watu ule mtoto.
You don't care.
Eh?
You don't care.
Eh?
Ni kazi. Mimi niliambiwa enda leta wao.
Na mimi ulikuwa mambo unifanyie nini?
Niwalete.
Alafu mimi nifanyiwe kazi gani?
Mimi sikutaka kujua venye watafanya rituals.
Kama umejua ya mtoto, mbona usijue yangu? Daktari, kijana anajua mambo.
Wewe anajua mambo.
Hebu daktari mwambia, hebu aongee.
hata hii Hebu ongea ile zingine unajua, kwa maana huko na mambo mengi unajua.
Ongea.
Ongea.
Daktari.
Ongea.
Siwapeleke mahali.
Kwanza ongea.
Niwalete watu wenu. Hii mambo iishe.
Ongea, ongea. Nilikuwa nifanyiwe nini mimi?
Issue ni watu Bilal na Warudi.
utaongea.
Unajua mambo mengi.
Ongea.
Issue ni Bilal na Levyne warudi. Si ndio? Sio ndio mnataka? Hii mambo ishie hapa. Mimi Kama mnataka niwalipe pesa ngapi na
Sawa, ni sawa. Hatutaki pesa. Hatutaki pesa. Sisi tunatosheka na yenye tunafanya nayo kazi. Hebu amka.
Chukua milioni 2.
Milioni 2 nifanyie nini?
Mimi shida initoke.
Wewe nimeuliza mlikuwa mfanye. Okay, mimi nilikuwa nifanyiwe kazi gani? Eh?
Kafara kidogo kidogo.
Mimi pia.
Kafara ina gani?
Kafara ina gani? Okay, hiyo kafara ni mtu kuuliwa ama ni kufanyiwa nini?
Ndio ule msichana atolewe pembe.
Okay, yangu ni Oh.
mngekufa.
Na imeshindwa. Ndio maana imeshindwa. Katika jina la Yesu. Mtashindwa sana na kama ni Mungu amepangua wenye alikuwa amekutuma wote ndio mtaanza. Na itaanza kuwa kuna unaona venye sasa inakufanya utaanza na wenzako pia.
Naona wenzako
Na kitu unafeli ujue, kitu kingine unafeli ujue, daktari alikujanga akafunika ule mtoto. Daktari usilujao akafunika ule mtoto.
Mimi.
Hakuna kitu unaweza mfanyia. Daktari, hii buti ni kubwa, anaweza toshea hata ukiangalia akiwa na hiyo kiburi yako nayo.
Yako na kiburi sana.
Si aliingisha Levi aliingia hapa. Hakuna venye naweza mkubalisha akae huko kwa kiti.
Hawezi kaa kwa kiti vile.
Si venye mliwafanya hata walifinyana mavichwa.
Hapo.
Utaingia ama twende?
Ataingia hapo.
Kama nimekuja niko nimeendesha nitaingiaje kwa
Hata kama ulikuja.
Hata kama ulikuja.
Kama nimewaletea gari.
Unajua sisi tutaenda.
Ama mjipeleke.
Daktari na tukuache.
Ndeni mnisaidie.
Daktari. Daktari ufanye tu kuongezea moto ili ache hii mama.
Ama tu nini long itoke. Tuongeze long itoke hii.
Daktari una mambo mingi. Unataka do ngapi daktari?
Tuongeze
Ama muende basi. Ama muende nisaidie.
Okay, unataka kuacha hapa?
Majeuri. Kuna jeuri mingi.
Twende. Daktari, unajua naona ni kama hatuwezi toka hapa tumwache. Twende.
Tunaweza wacha.
Si muende kwani.
Sawa.
Tuende.
Mbona unatuita? Si umesema tutoke?
Tulisema tutoke tuende.
Eh? Utaingia kwa boat? Haya basi pita ingia. Amka, kijikunanga. Ingia utoke. Ingia vizuri. Good boy.
Hizi vitu zake hizi.
Tena nazo atazikujia. Director, ingia tuende. Ah, hata sijawahi. Nimewasha kweli. Daktari, ingia. Ukae kwa boot mpaka tufike. Sawa? Ndaweza kutuambia penye direction iko vizuri. Guys, acha tuendeni. Twende penye huyo kijana yako, penye wamewapeleka, ametuambia atatuweza kutupeleka. So guys, stay tuned kabisa. Si ndio hao tumeanza kutoka, tuweze kuenda penye alikuwa anatuambia penye wako. So guys, kila kitu yenye iko hapo tutaweza kuwekea, na msisahau kusubscribe na kila kitu itakuwa poa. Yeah. So guys, stay tuned. Mweza kuona tunaweza kuendelea na safari. Daktari, Si ulisikia alikuwa na kiburi akituambia twende?
Ndio. Alikuwa na kiburi kubwa sana huyu.
Akituambia twende, eti twende, eti haina shida, eti tumsaidie. Daktari, huyo kijana ako na kiburi sana.
Hata mimi nimeona ako na kiburi zaidi na zaidi, anaongea mbaya sana.
Sana.
Na ndio kwa sababu akule hiyo buti vile wenzake walikula.
Kabisa.
Kule kabisa.
So guys, stay tuned. Sisi ndio tumeweza kuenda. Hata director aweze kudrive juu hawezi drive akiwa kwa simu.
Bye.